Chukua hii mbilinyi.
Haya, kiko wapi cha kumchinjia mgeni mwenyeji alale na njaa? Kiko wapi? Nilikuwa naonekana mimi ndo nimeiba huko.
Afu ni devu ndio unachukua wewe mwizi sana devu wewe.
Wewe mbilinyi, ni kweli au uongo? Hatuambia. Alafu wanachetema kwa mimi. Sema kwamba wewe Kiti mwongo sana. Alafu uone tukuonyeshe chetema. Umechukua furushi au hujachukua? Sema. Sema kabisa. Umechukua furushi au hujachukua? Umechukua. Kwa nini umechukua?
Na hajachukua kaiba huyo.
Kwa nini umechukua furushi? Tuambie, kwa nini umechukua?
Wewe utarudisha, umechukua utarudisha? Utarudisha? Amekubali.
Amekubali kachukua. Kwamba bilinyi yake ndio akachukua furushi. Kwa hiyo sio wewe kabisa Rijali. Sisi wenyewe tumekuamini. Wewe hauna matatizo Rijali. Kiti peke yake ndio alikuona wewe una matatizo. Lakini sisi hatujaiona kabisa matatizo yako wewe.
Anacheka.
Kwa sababu mimi sio Kiti, mimi pasua pasua. Mimi ndio nakwambia ukweli. Kiti anaficha ficha ficha anaficha ficha anaficha ficha. Kwa sababu alikuwa hajui. Anaongea tu anaongea maneno ya uongo uongo uongo. Alikuwa hajui. Sisi ndio tunafungua leo. Okay. Sawa. Msamehe, msamehe sana Kiti wako.
Kama kiatu.
Wewe sasa, kwa sababu sisi tunakuamini, tunataka tukupe zawadi, lakini kwa sharti moja.
Aina gani ya sharti?
Sharti letu. Nataka msaidie mbilinyi moja wa Kiti, mtafutie kazi. Huyu hapa, mtafutie kazi. Alafu sisi tutakupa wewe, tutakutoa katika kazi yako uliyokuwa nayo. Utapata kazi nzuri na kupandisha cheo. Sisi tunakupandisha cheo wewe, upate furushi kuanzia hapa, uende hapa, uende hapa, uende hapa, uwe mkubwa. Watu wote wana viumbe watatu, hata na viumbe watakushangaa. Upo tayari?
Nimekubali. Gudi gudi.
Okay. Hata kama huyu alikuzidi, lakini wewe utakuwa mkubwa, utawashangaza walimwengu. Alafu atashangaa huyu kwa kazi gani amepata hii hela. Sisi tutakuongoza, sisi tunajua tukupe vipi, sisi tunajua tukupandishe daraja gani wewe upate furushi mafurushi mafurushi mafurushi. Kwa sababu wewe ni wewe Rijali umechukua ni sahihi ya Kiti, lazima tukupandishe. Okay. Upo tayari?
Ila sasa mimi hapo sitaki anizidi hela huyo.
Lakini Rijali, sasa tunakwambia huyu ni Sai aliyochukua ile furushi, natakiwa arudishe, la sivyo tutamfanya kitu kibaya. Sisi hapa napendelea sisi.
Furushi ni
Okay. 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 Je, yupo tayari? Yupo tayari kurudisha? Sisi sio wa kuchezewa. Okay. Sisi tumepasua mbingu saba za dunia. Tumetelea hapa. Sio kimasiara. Sisi sio kwa upendeleo.
Tungekuwa kwa upendeleo, tungempendelea Kiti ambaye wewe alisema maneno yake ya uongo uongo uongo, sisi tunaangalia kodo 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 kodo, alafu sisi tunachukia. Kwa nini Lijadi anaambiwa maneno ya uongo uongo uongo? Okay, Lijadi, usifikiri sisi ni waongo. Kuna kitu kikubwa sana kinakujia mbele yako. Usifikiri sisi ni waongo. Hicho kitu kikubwa kinachokujia wewe mbele yako, ukajulikana nchi nzima, dunia nzima, ndipo utakapotuamini sisi kwamba kweli wewe utapandishwa daraja. Tumekupandisha sisi daraja. Okay, okay. Kwa sasa wewe unaingia unatoka, unaingia unatoka, maanake sisi hautuamini kimoja kwa moja. Kweli sio kweli?
50-50.
Sasa basi sisi tunatoka, tuamini sisi utakapopata mafushi na kupandishwa daraja na kujulikana wewe ni nani katika ulimwengu huu, utatuamini alafu uje utushukuru.
Sawa sawa.
Haya, okay. Kwaheri jamani.
Na huyu anayo
Na huyu anayayuka.
Kwaheri.
anayayuka.
Sisi tunaondoka. Sisi tunaondoka.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanivuruga, inaniumiza. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu inanichosha, inaninyima pumzi. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota siku ya utulivu, asikuwa tulivu. Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, nipate amani ndani ya nyumba hii.
Asha vipi sasa? Simuona mambo yangu yenyewe venye nafanya hapo. Nimemkea yule mama yenyewe asha hivi hapo yenyewe umeona kapandisha imani mashetani. Hiyo keo ya kwanza hiyo. Mtu amepandisha mpaka amekohoa. Hiyo ni hujafurahi hapo. Sasa anza kufanya mamipango hapo kwa ajili ya kunipa maposho sasa kama vile tumeongea. Na hapo wakati naenda kwenye keo ya pili kwa ajili ya kuanza kumtoboa toboa bonge kama vile tunaongea namna hiyo. Uanze kupanga mamipango sasa mimi namna gani naweza kwenda kwa huyo mtu ambaye namtaja juzi sijui pale jana nani pale mwanzo pale. Huyo anasema sijui baga kuneno sijui nipeleke ma studio.
Hasa wewe sikiliza, mamako kakaliwa. Wale watu waliomkalia mamako wamesema kwamba mimi natakiwa kuwa tajiri mkubwa, na kuwaje tajiri? Natakiwa ni muendo yule, nimfanye kile ajisikie vizuri, nimpatie kila kile ambacho anakitaka yeye. Na mimi kiukweli mimi utajiri nautaka. Ehe, fukara atabiriki, nataka na mimi niuvue huu kapuku. Kwa hiyo niko tayari kwa ajili ya kile ambacho wameniambia wale. Kwa hiyo sasa ninachokwambia wewe, kaa mbali na mimi. Sasa hivi nguvu zangu nazielekeza huko ukweni, umamani huko nazielekeza hizo nguvu zangu, na kingine umezingua big time. We mtu gani unamuibia mama yako wewe? We kumbe ndo uliokuwa unasababisha mimi humu ndani ninanuka kinyesi. Nimesingiziwa mimi ndo niliyeiba, kumbe uliyeiba ni wewe. Wewe unaona umefanya kitu kizuri hicho. Wewe unamuibia uko timamu kweli unamuibia mama yako wewe?
Sasa nazingua nini hapo Mokozi? Wewe umetaka mimi nimokee? Nimewakea, lakini pia sina kwambia pale mwanzo kwamba nakwambia jua kwamba hiyo kitu ambayo anatokea nimefanya mimi. Nakwambia kabisa mwenyewe kabla hata mashetani yake alipala kupanda.
Ila hiyo kama vile mimi nimetoka kukwambia, nimesema ukweli kwa mbele yako. Unaweza ukasema basi nitakupeka ma studio, nitakupa na maposho.
We mama, wewe mashetani umeatulia wapi? Maana tumekaa Mkutingome mpaka tunafika hapa mjini, sijawahi kuona ukipandisha mashetani hata siku moja, zaidi ya kuona mama Faiza akipandisha mashetani. Haya wewe yako kweli yametoka wapi?
Adela, si nilikwambia mchezo mzima niachie mimi. Mimi na mashetani Adela wapi na wapi? Eh? Niatolee wapi? Ile yote act tu.
Kwa hiyo yale yote maigizo.
Ala. Nimeigiza. Unaona kazi? Sasa hivi wote humo ndani tutakaa kwa amani. Kwa jinsi nilivyoongea vile tutakaa kwa amani. Amefurahi mwenyewe, hata nitamuongezea nani kazi yake ile sio nzuri, atatafuta kazi, atapata hela nyingi, kafurahi tayari.
Ila mama wewe kiboko, sio kwa maigizo yale. Nasema mwanangu Desa apewe kazi, Adela uye rape. Kasema haya ya kweli.
Sasa hapa sasa hivi mtakaa kwa amani, hali ya kwamba yeye anajua kabisa mimi nitamsimamia, nipo nyuma kwa nyuma rere rere, na yeye atapanda daraja kutoka pale alipokuwa mpaka kujulikana dunia nzima. Wewe si umenisikia?
Ila wewe kiboko.
Sasa Adela mwanangu,
Nabe mama.
Kaka yako yupo chooni. Akitoka tu uende chooni ukasafishe. Unajua kaka yako hajui kusafisha.
Mama sio kweli. Mimi siwezi kwenda kule chooni. Yaani cha mtu mzima kinavyo nani? Mimi siwezi.
We Adela, hivi kila siku sinasafisha mimi? Kukutuma leo tu imekuwa nongwa. Eh? Hivi unategemea nani we mambo yako kukuzani kukuwekea sawa? Si mimi. Nimeanza kwa kaka yako Desamo, unamalizia wewe, afu atakuja mwingine, atafuata mwingine.
Mama bado umepata kisingizio tena. Si upoje? Mimi unaniuzi kama nini? Wewe si umwambie dada mama akasafishe.
Adela, kwa leo utake usitake, uende ukasafishe.
Imebaki hatua ya pili kumtoboa toboa we bonge we. Ndio bado sijafanya. Lakini wewe hujafurahi venye amepandisha mashetani, hujafurahi.
Mimi nilikaa kimya, nilikuwa nataka wa kuverify. Ndio wamekuja wale viti wale wameverify, kwa maana kwamba kumbe ni kweli wewe ndio uliyechukua 100% sure. Umeona? Wewe ndio uliyefanya mimi nionekane mbaya humu ndani. Mimi naonekana mwizi wakati sio tabia zangu hizo. Kwa hiyo masuala yako ya muziki kiukweli kabisa simo, jipambanie kwa sababu sasa hivi mitandao ni mingi. Unaelewa? Una peji yako, unatengeneza muziki wako kivyako vyako huko, rekodi, pandisha kwenye mitandao yako, watu watakuona tu, utaacha kulilia lilia watu wakushikia mkono wakati unao uwezo wa kuanzia kwenye mitandao. Watanzania sio wanyimi, chochote utakachokifanya watakusapoti. Mimi sihusiki. Shirikisha Watanzania, fanya mambo yako, nenda na wao. Sawa? Usinishughulishe kwa sababu una vitu vingi sana vya kufanya. Mimi mwenyewe nauona utajiri mbele, lakini ili utimie utajiri lazima nimkumbatie mama mkwe wangu, nipambane naye yeye, nimpe anachokitaka, afurahi, asiudhike, aenjoy maisha. Umenielewa? Yaani yule mimi ninachokitaka kukifanya ni kumbadilishia maisha yawe bilikana.
Asha shikia basi hapo hapo bado tu hatujatoka mbali bado kidogo. Mimi bado ni shemeji yako, unajua? Na kama unasema unataka kukumbatia upande wa mama, mimi pia ni mtoto yeye mama, hiyo ya kwanza. Lakini pia hata kama unasema mitandao yapo, matele yapo, basi wewe unanipost hata kidogo, unanisupport mabando, manini ili niweze kufanya share kwa mtandao.
Wewe mimi sikusapoti kitu wewe. Mimi ninamsapoti mama yule na sapoti umamani. Sasa mimi ninachokifanya ni mfano ni kama nampashuka. Kwa hiyo yeye ndo atajua sasa kama atajifunika na watoto wake au atajifunika peke yake. Alafu acha tamaa za kipumbavu pumbavu, mpumbavu we. You gotta watch your back. Mambazi 24.
Anisha hii hapa ishaanza kuwa ngumu hii hapa hii kidogo tu hapa. Nilikuwa na enjoy venye anapandisha pale mashetani ya kuofuka namna hii, nikaa najua bado imekala bie hiyo shemo ya kwanza naanza kumukea sasa mama yeye atafurahi pale, nimebakisha abonge naanza kupata mapesha nipeke ma studio. Isha inanikuta kama ya Mashai, kilanga cha Mashai kwenda kuvamia kahawa. Akishani hapa itakuwa tamu, shashikwa na kunywa na sukari ndio hii hapa. Itabidi nitafute mbadala hapa hii kuweza kurefresh hapa. Sija kaenda kuongezea na mengine huko.
Mke wangu, umemsikia mamako?
So mamako, mama yako.
Na nikisema mamako inakuwa kama Bamako.
Sasa je?
Ghana hiyo.
Mm.
Sawa, sasa mamako wale watu ambao walikuwa wamemkalia wale yesi kitu walisema.
Mm. Ah, wale walimu ndio wamemkalia.
Ehe, sasa wale waliomkalia wamesema sisi hapa tutakuwa matajiri wanene, matajiri wakubwa.
Uhakika hiyo mume wangu. Afu nakumbuka mimi nilikwambiaga kwamba ule msemo wageni baraka, baraka zenyewe ndio hizi.
Ndio maana Baraka akaimba wimbo unaitwa Sawa. Na mimi nasema sawa, wageni baraka. Sasa tuwaendoendo, tuishi nao vizuri, manyanyaso sasa
basi kushnei yameisha.
Nitakuwa ninajikimu mimi, chochote unachokitaka nitakuwa napambana kwa jasho na damu wakipate. Unielewa mke wangu mzuri mzuri eh? Hasa lile pale kakako tukunyema lile. Lile linapenda vitu vitamu vitamu vilibunjue. Sasa lile tena tuanze leo leo. Nilikuwa na hela. Ngoja. Hii hapa. Chukua kifaru huyo.
Ah, sasa ni dalali wangu
tena. Sasa hapo abujubuju mchukulie chipsi kuku. Eti chipsi kuku hiyo haitoshi, mchukulie chipsi mayai, kipande cha kuku kama itatosha, pamoja na juisi ama soda.
Ah, umemaliza mwenyewe kama chizi.
Si ndio? Mpaka laani sasa hivi sitaki tena kuharibu. Kwa sababu hawa kumbe nishagundua hawa ndo kama tego.
Wewe umemsikia kwanza kasema linakuja bonge la zawadi.
Eh bwana. Eh bwana wewe. Mbonge wa kamzawadi huo. Basi sawa. Sasa mke wangu, sijui twende wote au sijui nisubiria papa au sijui niingie ndani.
Ah, utaharibu, usinisindikize, mtashindwa mke wako kuitwa ile wichoma ndani.
Niingie ndani. Aya, lete mkono nawe to mzuri. Ewa. Na huo, na huo. Ewa. Subiri hapo na mimi. Na mimi anawa eh. Nasikia ujue humu ndani tulikuwa tunaishi kama maadui. Na hizi chips nimekuagitishia mimi. Kwa hiyo itakuwa sio sawa ni kuruhusu wewe udhile bila kuonja mbele ya mashuhuda hapa. Si ndio? Acha nikuonjee ili upate uhakika kwamba unachokula ni salama. Nafikiri watu wote mmeona eh? Haya. Kula. Kula.
Kula basi.
Kula. Toto abuju kula. Kula. Meza na yai hilo. Mama umeona eh?
Nimeona.
Nimeanza kuutumikia ule mkataba wetu ule. Kwa hapo kazi ni kwako sasa kunifanya kuwa tajiri.
Utaona matokeo yake huko mbeleni.
Mbeleni?
Yaani mbele ya safari huko.
Ah.
Kuhusu ile ahadi yetu.
Sawa sawa. Kula. Kula. Anapenda huyu kula chips huyu. Chota na kachumbari, chotea. Kachumbari yao unaionaje? Mpaka raha yani. Upendo wa shemeji. Ila Abuju. Ah, nani? Abuju. Usiku nataka ule nini? Ah, umesikia mke wangu? Leo utapika nyama, utaiunga roast na wali. Lakini sasa kabla hujaiunga roast hakikisha unamtolea supu Abuju. Supu yake yenyewe inakuwa kama anasukutua.
Familia ya mke wangu, familia ya mke wangu, naota.